Ndugu wageni waalikwa na washiriki wa mafunzo tunayokwenda kuhitimisha muda huu, katika kipindi cha awamu ya sita chini ya uongozi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia mageuzi makubwa na mafanikio makubwa ya hali ya juu katika sekta ya madini. Mchango wa sekta hii kwa pato la taifa umeendelea kuimarika na kukua kutoka asilimia 9.1 mwaka wa fedha uliopita wa 2024 23/24 na kufikia asilimia 10.1 kufikia mwaka huu wa 2025. Aidha, sekta ya madini imefanikiwa kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali kiasi cha shilingi trilioni 1.07 katika mwaka wa fedha wa 2024/2025. Na pamoja na mafanikio hayo, kwa sasa Benki Kuu ya Tanzania nayo ina hifadhi ya takriban tani 6.484 za dhahabu safi zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 682.66, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa ndani ya nchi 10 bora zenye hifadhi ya dhahabu iliyosafishwa barani Afrika. Madini hoye! Madini ni nini? Madini ni maisha. Sikia habari ya madini unasikia kwamba sasa tunatamba kwamba ni moja ya nchi yenye akiba ya madini ya dhahabu yaliyosafishwa ambayo imehifadhiwa katika benki yetu kuu kama mbadala wa fedha za kigeni. Kwa hiyo wakiringa wenye dola zao, dhahabu yetu tunauza, tunaagiza bidhaa tunazohitaji kutoka nje. Hiyo ndio dhamira ya serikali ya Mama Samia. Ndugu washiriki wa mafunzo, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwa kushirikiana na Wizara ya Madini pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara ikiwemo Tume ya Madini, Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania yani GST, Shirika la Madini la Taifa yani STAMICO na Kituo cha Jiomolojia Tanzania TGC na wadau wa sekta binafsi wakiwemo Chama cha Waajiri Tanzania ATE, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania yani TUCTA na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania yani TPSF walifanya majadiliano ya namna bora ya kutekeleza kipengele cha kukuza ujuzi kwa watumishi waliopo makazini yani upskilling katika sekta ya madini hususan kwa wachimbaji wadogo. Hayo majadiliano ndio yamezalisha programu hii ambayo imeendelea sasa kuwajengeeni uwezo, kuongeza pale mlipokuwa mna ujuzi kwenda katika hatua nyingine ya juu zaidi. Hongera sana, tunawashukuru kwa ajili ya tunda hilo ambalo limezaliwa kupitia mafunzo haya. Ndugu wageni waalikwa na washiriki wa mafunzo haya, nimejulishwa kuwa mafunzo haya yamelenga kutoa ujuzi wa nadharia na vitendo utakaosaidia kuboresha uzalishaji wa madini kuanzia hatua ya utafiti, hatua ya uchimbaji, hatua ya uchenjuaji na usafishaji, usalama na afya mahala pa kazi, utunzaji wa mazingira, utumiaji mzuri wa vilipuzi, kuongeza uelewa wa masuala ya kisera, kisheria na miongozo. Hizi zote ni hatua za kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika kuleta mabadiliko kwa wachimbaji wadogo.
Ametutengenezea kundi ambalo zamani tulikuwa tunafikiri kwamba haliwezi kuwajibika ipasavyo, hasa kwenye sekta ya madini, akina mama. Baada ya yeye kufanya kazi kubwa sana katika nchi yetu ya kuiendeleza miradi yote ambayo aliikuta na ikakamilika kwa 100%. Kwa kweli amekwenda kumfanya mwanamke wa Kitanzania aonekane ni mtu anayeweza kuthubutu na anaweza kufanya, anaweza akatenda kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo leo tunao wanawake wengi wachimbaji. Wako wanawake wengi wamepewa leseni na wamezifanyia kazi kabisa kabisa. Ni tishio kwetu sasa, hata wanaume wanaanza kutuzidi kwa namna ambavyo sasa wanafanya kazi, na sisi tunaendelea kuwaunga mkono kwa sababu tunajua mwanamke akifanikiwa jamii nzima inakuwa imefanikiwa.